Ni katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ambapo shughuli ya upasuaji wa mwili wa Tony Ogunda zilikuwa zikiendelea kwa muda wa saa moja ili kubaini sababu ya kifo chake cha ghafla. Baadaye wakili wake Ogunda, Cliff Ombeta, alijitokeza.
Tony alikuwa amepata jeraha upande wa kichwa, upande wa nyuma, kuonyesha kuwa alikuwa ameweza kupigwa na kitu ambacho si, hatuwezi sema ni sharp object, ni tuseme kitu ambacho ni blunt, pengine kama rungu ama kitu kama hicho, lakini hatujathibitisha kabisa.
Kulingana na Ombeta, madaktari wawili Johansen Oduor na Daktari Ndegwa walihusika katika shughuli hiyo ambayo ripoti kamili itatolewa baada ya wiki 2.
Wamechukua vijipande kidogo kidogo vya mwili kuweza kuangalia kama kunaweza kuwa sababu nyingine, ingawa hawafikiri kuna sababu nyingine kutokana na vile wameangalia na uamuzi wao vile wameweza kuona.
Ombeta amesema kuwa Cosmas Okoth, rafikiye Ogunda, atasalia kuwa mshukiwa mkuu katika kisa hiki kwa kuwa taarifa aliyowasilisha katika kituo cha polisi kuhusiana na kifo chake haikunakili kuwa Ogunda alikuwa amepigwa na yeyote. Ogunda alipatikana akiwa ameaga dunia nyumbani kwake Okoth katika mtaa wa Upper Hill kando ya afisi za Hope Foundation inayohusishwa na Tuju mapema jana. Ogunda alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe waziri wa zamani Raphael Tuju. Simu aliyokuwa nayo Ogunda haijulikani ilipo. Tayari mwili wa Ogunda umechukuliwa na familia yake kwa matayarisho ya mazishi yatakayofanyika tarehe 13 mwezi huu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.